Naitwa Sauti ya Simba, Heart of the Lion. Wakikua Wakisii wachache, mmeshaonyesha uchache, na niliambia nyinyi Wakisii hakuna mahali mnaenda. Si mnaona Matiang'i yenye mlikuwa mnasema ati ndo Simba akinguruma ati yeye sasa, kama yeye ndo ameenda kufuata yule muoga yule watermelon Kalonzo Musyoka nani Matiang'i anaenda kuinamia watermelon, watermelon muoga mwenye anapigwa mtu kama Kalonzo Musyoka, ati Matiang'i unaenda kusema umestepia down Kalonzo Musyoka. Shame on you, shame on you. Alafu mnakuja kusema ati Matiang'i anawezana Simba Arati. Simba Arati ndo ndume, ndume. Simba Arati ndo ndume. Simba Arati hawezi fanya ujinga kenye Matiang'i amefanya, eh? Simba Arati ndo ndume inasimamisha, eh? Kama vile mwanaume kamili ukiamka asubuhi uone ukiona sehemu yako haijasimama hivi, hey, hebu piga simu mbinguni, jiulize shida ni nini, hebu jichunguze, eh? So mi nataka niseme hivi, ndio kwa maana niliambia watu wa Kisii sasa ati leo hii ati Matiang'i ati wamekuwa pale Uhuru Park anasema ati amestepia down Kalonzo Musyoka. Surely Matiang'i, Matiang'i umetoka Amerika huko kwote, umeacha kazi huko kwote, ukuje uinamie mwanaume mwenzako. Ai, Wakenya mtatuonyesha maneno. Yaani Matiang'i umetoka Amerika wewe, wakati Ruto alipoingia kwa serikali uoga ikakushika ukakimbia. Maana ya nini? Ile kesi ya Yala vichwa za watu zilipatikana kwa magunia kwa serikali ya Uhuru, ukiwa Minister of Interior ukakimbia. Sasa tena umetoka huko kote, umeacha kazi Amerika, unakuja kuinamia mwanaume mwenzako. Kwani wewe usimamishi? Ndio unakuja kuinamia mwanaume mwenzako, ati unainamia Kalonzo, Kalonzo Musyoka mwenye amekuwa kwa serikali, si tumezaliwa tukimpata, na chenye amejengea tu Wakamba ni jela, jela, jela. Ndo Kalonzo, maendeleo yenye Kalonzo amefanya Ukambani yote ni jela. Hey, na ndio kwa maana nilikuwa nasema heri Ngilu angekuwa mwanaume ndo angekuwa kingpin wa Wakamba, sio huyu mtu mwenye amefanya miaka hiyo yote na ni jela anajengea watu. Ati sasa Kalonzo Musyoka, ati not Kalonzo Musyoka, sorry. Ati sasa Matiang'i ni kama anavua trouser, anamwambia sasa mimi nimevua kila kitu, nimebaki uchi sasa, nitakuwa bwana. Hata Raila mali yuko amecheka. Na ndo kama unakumbuka Ruto akasema ana competitor. Juu Ruto ameshaona ana competitor, ana competitor. Mimi nawaambia, unaona hii chama hii opposition hii hakuna mahali wanaenda, and I'm telling you the truth. 2027 na mimi najua nitakuwa hai na nitakuja kuwakumbusha niwaambie, Matiang'i aliinamia nani? Kalonzo. Amejaribu kutoa Ruto. Kama Ruto, mimi upendo nawakumbushanga historia moja. Huyu ni mamba iko kwa kichaka, mahali penye unaweza iua virahisi, lakini umeshindwa kuua mamba ikiwa kwa kichaka. Je, ikiingia kwa maji utaweza kuiua? Kama umeshindwa kuua mamba ikiwa kwa kichaka, mali rahisi, unaweza ipiga na mawe, unaweza idunga na mkuki, unaweza ifanyia chochote, lakini mamba imekulemea kuiua ukiwa kwa kichaka, imerudi ndani ya bahari, utaiua? Ruto akiwa deputy president nyuma ya Uhuru Kenyatta, mkaanza kusema ati jina yake itaonekana kwa ballot, mara sijui Uhuru nini, mara sijui Ruto ni, leo Ruto hii yeye ndo amri jeshi mkuu, yeye ndo amri jeshi mkuu, alafu mnakuja kuniambia ati mtatoa Ruto. Nilisikia ng'ombe ingine hii inaitwa Rigathi Gachagua ilikuwa I think kwa KTN, ati anasema yeye ndo mwanaume anaweza toa Ruto. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, kama kuna ule mtu Ruto akishaapishwa hivi yenye tutaweka maybe tu utoroke mapema, maybe utoroke mapema, lakini nasema ile kitu inakuja 2027 kwa uhai, kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema ya Mungu. Nataka tu niulize team opposition kwanza, naulize kwanza Wakisii mumeniangusha, yani Wakisii mume, Bwana. Na ndio kwa maana mnaitwangwa watu wachache. Sasa mnaona mmeonyesha uchache wenu, yani mmekosa kukuwa na ile confidence, mmekosa kukuwa na ile faith, mmekosa kukuwa na ile courage. Sasa mtu wenyu, mimi nafananisha Matiang'i na Sauli. Sauli alitoroka Wafilisti, eh? Daudi ndo alikuja akaangamiza nani? Akaangamiza Goliathi. Sasa nyinyi Wakisii hawa ni Sauli wenye walikimbia Goliathi, lakini Daudi akakuja akaangamiza Goliathi. Na mimi nawaambia Wakisii, kama mtakimbia mrudi kwa serikali. Serikali ndo Daudi na inaenda kuangamiza Goliathi. Thank you.